Basi tunaendelea, kulikuwa na shida kidogo, mtanisamehe. Lakini pia naomba kwa wale wanaojua kiundani sana tofauti na hiki ninachosema, sitaki kutukanwa kwenye mtandao, lakini nasema kile Mungu alichozungumza na mimi. Basi kwa kuwa ndoa ni ya watu wawili, ili waungane wawe mwili mmoja, sasa hivi tumeona ndoa nyingi sana hazina amani. Lakini hazina amani kwa sababu Yesu hakualikwa kwenye zile ndoa. Sikiliza nikwambie, hiyo Kana of Galilee, wakati kulikuwa na ndoa kwenye hiyo Kana ya Galili, mamake alikuwa amealikwa, lakini alienda na ndugu zake Yesu na Yesu mwenyewe. Na Yesu hakufanya kitu chochote kwenye ile ndoa mpaka alipoambiwa afanye. Ilikuwa namna hii. Yesu alipokuwa ameketi, wanasema kule mbele divai imefanya nini? Imeisha. Divai ilivyokuwa imeisha, maandiko yanasema mama yake akaenda akamwambia kule mbele hakuna divai. Yesu akamwambia, mama, mimi na wewe tuna nini? Bwana asifiwe. Mimi na wewe tuna nini? Basi Yesu akamwambia, subiri, kwa maana wakati wangu hujafika. Basi yule mwanamke, mama yake Yesu akaenda akamwambia, akawaambia, lolote atakalowaambia nyinyi fanyeni. Kwa nini? Mamake Yesu alijua kwamba huyu ndo atakuwa na uwezo wa kutengeneza maji ambayo maji ni uzima na maji ni uhai, ya kusababisha hii ndoa ikadumu. Basi ilibidi wamfuate Yesu wamwambie divai imeisha. Ndipo akawaambia wajaze mabalasi maji, ikabadilika ikawa nini? Maji. Sasa wakati nilivyokuwa na quote ile scripture, nikagundua ya kwamba ndoa nyingi watu hawajamwalika Yesu. Yesu alikuwepo pale, lakini hawakumwambia tunahitaji na wewe uongeze maji, tunahitaji na wewe utengeneze divai, tunahitaji na wewe uwe mmojawapo wa kuweka mkono wako katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia wale mabibi harusi walikuwa wamependana ni sawa, walikuwa wanafungishwa ndoa ni sawa, lakini sherehe inataka kuisha kwa sababu divai hakuna. Lakini kuna mmoja pale katikati yao anafaa kusababisha divai ikaendelea na ile sherehe ikaendelea. Nikimaanisha nini? Ndoa ni sherehe ambayo ni ibada ya watu wawili ambao wamefanywa kuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Yesu akaenda akawaambia watengeneze. Walipotengeneza ndipo ile ndoa ingeweza kudumu. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nilivyo quote ile scripture au lile andiko, nikajua kwa hiyo katika ndoa nyingi watu wengi hawaoani au wanapofanya sherehe zao au wanapokutana hawamkaribishi Yesu. Hawataki Yesu afanye maji. Na Yesu ndiye maji yaliyo hai. Biblia inasema mwanamke Msamaria kisimani alimwambia Yesu, naomba maji. Aliombwa na Yesu maji, akamwambia sisi hatuwezi kupatana, Wasamaria na Wayahudi hatupatani. Nisikilize vizuri, usichukulie ujumbe juu juu. Baada ya hapo Yesu akamwambia, laiti ungelijua nani ya kuombaye maji, ungemwomba yeye maji ili usipate kuwa kiu tena. Kwa hiyo ndoa nyingi zina kiu kwa sababu Yesu hakutoa maji kama kule Kana ya Galili, kama ile sherehe. Ile ndio sherehe ambayo mpaka leo hii imeandikwa kwamba Yesu aliingia kati akatengeneza maji yakafanyika kuwa divai. Kwa hiyo wanandoa wengi hawakumkaribisha Yesu. Aidha, wengine wanaoa kwa sababu wanaona maumbo, au wengine wanatafutiwa na wazazi wao, ama wengine ni miaka imeenda sana, wanasababishiwa kuolewa ili kuondoa aibu kwenye mji, ama wengine wanaoa ili waonekane wameoa au wameolewa, ama wengine wamependa sherehe sana, ama wengine wanaangalia huyu mtu ni tajiri, nitamuachaje? Wengine wanaenda kwa waganga. Bwana asifiwe sana. Na hizo ndoa bado zitafungiwa wapi? Kanisani. Na mchungaji atasimama kwenye madhabahu na atafungisha ile ndoa. Kwa hiyo basi Yesu hajakaribishwa kwenye ile ndoa, lakini Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndoa nyingi hazina amani kwa sababu Yesu mwana wa Mungu hajakaribishwa ili atengeneze divai, maji yafanyike kuwa divai.
Ambaye Yesu ndiye maji yaliyo hai. Kwa hiyo Yesu akiwa kwenye ndoa, kiu ya mwanamke na mwanamume haziishi kwa sababu wameshakuwa mwili mmoja. Leo si ajabu ukaona mwanamke anatolewa kafara na mume wake, au mwanamke anatoka nje ya ndoa, au mwanamume. Kwa sababu gani? Ile ndoa Yesu hakutengeneza maji, kuna ukame katika ile ndoa. Bwana asifiwe. Basi nikawa nimefunuliwa jambo hili ya kwamba watu hawa hata wangeomba, watu hawa hata wangetubu, hata wangefunga na kuomba, hata wangepelekwa counseling ya aina yoyote, ndoa yao haiwezi kuwa salama. Aidha neema ya Mungu ingilie kati. Wao kwa akili zao waamue kuungana kwa akili zao. Why? Kwa sababu inatakiwa wakubaliane, tumekubali kuwa mwili mmoja. Lakini kwa kuwa hawakumkaribisha Yesu, ni ngumu sana kufanyika tena mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kile Mungu alichokiunganisha mwanadamu hawezi kukitenganisha. Lakini kwa nini leo hii vinatengana? Au kwa nini leo hii nyingi ziko ICU? Au kwa nini mmoja analala kichwa chini mwingine kichwa juu? Kwa sababu Mungu hakuwaunganisha. Wengine waliona miguu ya bia, wengine wakaona hips, wengine wakaona macho yaliyolegea, wengine wakaona nywele ndefu, wengine wakaona vifua. Kila mtu akaangalia pale aliko. Lakini Biblia haikuzungumza namna hii. Tumegeuza maandiko ya Mungu, na ndio maana Mungu alichotengeneza kimekwisha kuharibiwa. Kuna mahakama saa za kuvunja ndoa. Hata inafika mahali wachungaji wenyewe wanaamua hao watu watengane, watauana. Kwa sababu gani? Hawakumweka Yesu katikati ya ndoa yao. Waliangalia. Na wachungaji wengi nao hawataki washirika wao waangalie kwa roho au wamuulize Yesu, hapa sehemu ni sahihi? Je, hapa hiki kisima kitakauka? Kwa maana ninajua kisima kimoja hakiwezi kutoa maji matamu na maji machungu. Sasa iwezekani leo hii uone mwanamke ni mzuri, anafaa umuoe, alafu akiingia huko ndani unamwambia takataka. Laiti ningejua naoa mtu asiyefaa, naoa kitu kibaya, naoa namwambia mume wako, we ni mwanaume, wakiitwa wanaume na wewe utatoka. No, Bible haijazungumza hivyo. Bible imezungumza kile Mungu amejoin pamoja. Kungekuwa na approval ya Yesu mahali pale, kungekuwa na Yesu mahali pale, angewaambia wekeni mabalasi, maji, divai itokee, kusingekuwa na uharibifu katika ndoa leo hii. Familia za wengi zisingeharibika, lakini zimeharibika kwa kuwa watu walienda kimwili zaidi. Maandiko yanasema katika Warumi 1 ya kwamba nao wakafuata tamaa zao wenyewe, wakaacha akili za kiungu, wakafuata mawazo yao, ndipo Mungu akawaacha wakafuata akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana utaona many problems, matatizo mengi, masingle mother wako wengi. Wanawake wamekata tamaa kuolewa, wanaume wamekata tamaa kuoa kwa sababu they don't know where Jesus is. Hawajui Yesu yuko wapi anayeweza kutengeneza maji. God bless you. God bless you. See you next time na ujumbe mwingine wa Roho. Omba, kubaliana na mwenzako, muunganishe huo mwili ufanyike kuwa mmoja. Usiseme na wasubiri watoto wakue. Usiseme laiti ningejua. No, una another chance ya kumwambia mwenzako, mkaongea kwanza, ndipo mkamshirikisha Yesu aingilie kati, na mnaenda kwenye madhabahu alala, Yesu akiwa amefanya.